Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Shemeji.
Habari.
Safi.
Mzima.
Mzima sijui wewe.
Safi.
Ah, Dasofi.
Kwema.
Kwema, Dasofi nimemkuta.
Sophie. Sophie umpate wapi saa hizi? Sema shadambwa kwenye makazi yake ashaondoka huko.
Da.
Sophie sasa hivi hatulii. Sophie sasa hivi amefungua saluni yake na wateja hatari.
God have mercy upon us.
Shem vipi? Mbona daa nyingi?
Yaani Dasofi ndio ilikuwa tegemeo langu la mwisho.
Hakuna. Ashindwe.
Yaani sijui nitafanya nini mimi.
Ah, Sophie hayupo hapa. Labda urudi usiku kwa sababu hapa kurudi kwake saa tatu saa 4 hivi ndo anarudi. Unajua kule Kiluvya ana wateja. Na sasa pale shida dada yake ule Doli pia hayupo. Na mama yake naye vile yupo kanisani. Ana wana mikesha yao. Kwa hiyo uko busy sana pale saluni.
Basi sio mbaya, japokuwa nimekuta wewe, sio mbaya. Naweza nikakuelezea wewe alafu ukamfikishia.
Hakuna. Ashindwe.
Sawa kama unaona sawa, kwa sababu naamini sio mambo ya kike, lakini kwa sababu mimi naamini nyinyi wanawake mna stori zenu.
Ah, shemeji bwana. Yaani mimi kuna kitu nitaka niongee naye. Lakini sasa sijui. Anyway, ngoja tu niongee tu.
Shem. Mbona kama unanitisha? Kwani kuna shida gani? Yaani kuna kitu gani hasa ambacho kinakusumbua? Kwa sababu mbona kama una sita sita hivi? Kwema ulipotoka?
Yaani hapa shemeji nimevurugwa kishenzi. Yaani nimevurugwa hapa nilipo, kichwa chote kina yaani kimechachawa. Basi subiri, ngoja tu nikwambie au nikuombe. Japokuwa nani Dasofi sijamkuta, basi nenda nikuelezea wewe. Naamini unaweza kunisaidia.
Shem. Mimi nakusikiliza, nimeacha kazi ndani. Kwa hiyo naona kila saa unasema kwamba unanielezea, unanielezea. Nielezee. Kama unaona mimi nastahili kuelezewa, nielezee. Kama unaona sistahili kujua mpaka Sophie awepo, basi rudi baadaye au mpigie simu.
Ah, shemeji usijali. Iko hivi. Yaani hapo unavyoniona na mgonjwa huko nyumbani. Mume wangu Sako anaumwa vibaya sana. Ana wiki ya pili sasa hivi. Yaani yupo kitandani tu, hajiwezi, yani ndio maana shemeji, yani nimechanganyikiwa na nimekuja hapa kwa ajili ya kukutana na Dasofi ili nimuelezee ili jambo, labda pengine atakuja kunisaidia, labda anisaidie hata kwa kiasi kidogo tu shemeji yangu. Lakini sawa, imradi nimekuta wewe, unaweza kunisaidia shemeji yangu. Naomba tu nisaidie hata 30,000 tu nikamtibie ndugu yako. Maana hapa nilipo sina hata mia, toka asubuhi, uwezo wa mimi toka asubuhi sijala. Sijakula chochote kile kitu.
Ah, see, pole sana, pole sana. Unajua mimi nikisikia mtu anaumwa sio najisikiaje? Yaani nasa kama naumwa mimi kwa sababu mimi nikiumwaga na kwa muoga sana. Pole sana shemeji yangu bwana.
Asante.
Kwa ana wiki ya pili.
Ana wiki ya pili na unajua yeye ndio mtafutaji. Mimi nipo nyumbani tu.
Maskini jamani. Pole eh? Pole sana jamani.
Asante. Asante shemeji yangu.
Kwa hiyo ulikuja kwa Sophie ili umkope 30,000.
Ehe, ndio nia yangu hiyo. Sasa japokuwa sijamkuta, niwe nimekuta. Unaweza hata kunisaidia. Hiyo 30 naomba unikopeshe shemeji yangu. Nakuomba nimpeleke ndugu yako hospitali.
Sako. Ah, see. Pole shemeji. Pole. Unajua nini hapa napiga mahesabu, ndio maana watu sijatulia. Yaani nawaza hapa sasa, sijui itakuwaje. Sijui itakuwaje maskini. Unajua tatizo ni moja. Sio kwamba sina 30,000. 30,000 mimi ninayo. Lakini shida mshemeji, mimi mwenyewe na maradhi yangu naumwa.
Hivi unavyoona mimi shemeji, mimi nasumbuliwa na maradhi ya mgongo, yani karibia na mwaka wa pili, ila hakuna mtu anayejua. Kwa hiyo huwa natakiwa kila wiki niende saluni nikafanyiwe massage ya mgongo, massage ya mwili mzima, sijui umeelewa. Sasa huwa na budget kila wiki 30,000 30,000, na ndo hiyo leo natakuwa niende baadaye na hiyo 30,000. Sasa sisi tunafanyaje hapa shemeji?
Shemeji yangu, naomba tu unisaidie. Ndio naelewa unaumwa. Basi naomba unisaidie kwa leo. Mi yule mume wangu akipona, ataenda huku kwenye mahangaiko yake, tutakurudishia hiyo hela.
Kwa nitarudisha leo jioni.
Kwa leo hapana shemeji, sio kweli. Ila ni mpaka atapata nafuu, atapoenda kwenye mahangaiko yake, basi nitamwambia mume wangu hii hela kwamba nimekopa. Kwa hiyo inahitajika nimrudishie mwenyewe.
Sasa mimi pia nataka nikafanyiwe massage leo. Yaani leo ndo siku yangu ya kufanyiwa massage, leo nikafanyiwe massage. Okay, anyway iko hivi. Okay, nimepata majibu. Sawa. Iko hivi shem. Unaonaje kwa sababu wewe una shida na una mgonjwa. Of course mgonjwa lazima apate dawa apone. Na umesema huna hata shilingi 10. Unaonaje hiyo 30,000 nikupatie wewe shemeji yangu?
Ni sawa.
Alafu sikukopeshi, mimi nataka nikupe tu 30,000. Lakini sasa wewe nataka unifanyie mimi massage.
Hakuna.
Maanangu hivyo usipanic. Maanangu ile pesa ambayo nilikuwa naenda kwa ajili ya kupeleka kule nifanyie massage. Yaani kwa nini nipeleke kule wakati wewe pia mikono unayo? Yaani nilikuwa nasema unaonaje unifanyie massage alafu hiyo pesa nifanye kama nimekulipa wewe, yani kama kwa leo unakuwa kama massage lady, yani nakulipa.
Kwa kusema kweli shemeji, hicho kitu hapana. Siwezi, yani sijui masaji unaanzaje, unaishiaje, yani sijui kabisa shemeji yangu. Hilo tatizo.
Hakuna anayezaliwa anajua kwenye hii dunia. Kila kitu unachokiona mtu anafanya amejifunza. Na alivyoanza pia alianza kwa uoga kama wewe. Kwa sidhani kama ni kitu kigumu kwa sababu ni kazi ambayo haihitaji professional kwamba uwe na degree, uwe na diploma. Yani hata kama hujasoma unaweza. Unashindwaje kitu ambacho kinafanywa na watu hata darasa la pili, darasa la tatu? Okay, basi sina cha kukusaidia shemeji, kwa heri.
Basi shemeji, usinifanyie hivyo, mimi nakuomba. Mimi siwezi haya masaji unayotaka, mimi siwezi mwenzio. Nitafanya fanyaje? Basi
Utafanya fanyaje hivyo hivyo shemeji? Jitahidi uweze kwa sababu una shida. Wewe una shida. Na mpaka Mungu amekutoa nyumbani kwako umekuja hapa ukamkosa huyo sofa, umenikuta mimi. Na ukaomba kiasi kile kile ambacho mimi nilikipangia nikafanyie shughuli yangu. Maana yake ni kwamba Mungu amekuleta uipate hiyo pesa. Sasa hakuna riski inapokuja kwa njia nyingine, riski ndio inakuja kwa staili hiyo. Lakini riski pia lazima uteseke teseke kidogo, nani shemeji, Tusaidiane, nitibu mimi na mimi nikupe kamtibu mmeo. Sijui kama ina sound good kwenye kichwa chako.
shemeji, sawa. Tunafanyia hapa tu haraka haraka hivi, unipe hiyo hela mimi nikampeleke nini, nimpeleke mume wangu hospitali.
Sasa unajua mimi sasa kama mteja, sasa mteja huwezi kumlazimisha na kumpangia masharti kwa sababu hata kule napenda kufanya massage vile vyumba vina AC, vina mafeni, vina vitanda vizuri, wana mafuta yao na kila kitu, manukato. Hii kufanya hapa ni kama kukusaidia tu wewe, kwa sababu hapa huna vifaa mwenyewe, kuna mafuta ya nazi tu ndani, kwa utatumia tu mafuta ya nazi kunikandakanda mgongo, kuninyoosha nini. Yaani ni kama nakusaidia, sinto enjoy kama vile, lakini nikukusaidia. Kwa hiyo ukinipangia masharti sasa kuna masaji gani kwenye sofa? Yaani nisimame au nikae? Yeah, haya niambie wewe shemeji. Yaani mimi nishachanganyikiwa. Nsimame au nikae ndio unifanyie hapa.
Shemeji yangu tena hata hapa tunafanya tu mpaka chumbani tunafuata nini lakini shemeji yangu?
Shemu, unataka hela utaki?
Basi.
Usibembelezi sana mimi. Unataka hela utaki?
Basi yaishe.
Kama utaki nenda, kama unataka tu nifanyie massage.
Yaishe, basi nimekubali, mimi nimekubali.
Sasa hivi, mtoa kilemba chako hapo. Weka hapo. Watu wa massage kule wenzako wanakuaga warembo warembo, wamependeza, wanavaa vinguo vya umu vichupi nini na sidiria tu. Si umeona shemeji? Lakini mpaka nimeona unifanye kwako wewe na gauni lako ili sijui umenunua kwenye mnada, sijui.
Ni kukusaidia tu shemeji, lakini sio swaga zangu kufanyiwa massage na watu ambao wana vigoni goni vya kwenye minada. Sio, umenielewa shemeji? Sawa.
Sawa.
Wa twende. Twende, wewe unaogopa ogopa nini? Toto. Eti. Nini wewe? Acha kwa hizo bwana, mshika. Shika kifua sasa. Chezea chezea basi mtoto, nini bwana? Mbona unaogopa ogopa, shida nini? Eti.
Shemeji mimi haiwezekani.
Haya, msikiliza. Wewe naona una shida ya hela. Sio, umenielewa? Kwa sababu mimi kupangiwa masharti sipendi. Umenielewa? Nenda zako bwana.
Basi shemeji.
Mbona kwa mtoto mdogo kipi ambacho ukielewi? Wewe mlio unaogopa nini sasa? Alafu wewe mwanamke, tumia mwanamke wako vizuri, wewe nini mtoto? Mungu amekupa mwanamke, amekupa shepu nzuri, afu unakuwa unataka kutumia tumia vibaya. Alafu wewe mtoto hutaki kukosa hela. Umenielewa? Sawa.
Basi shemeji. Mimi nikufanyia masaji tu niondoke zangu. Mafuta yako wapi? Maana nasikia masaji wanafanywa na mafuta.
Mafuta nini wewe? Kwani kitu gani hujaelewa mtu mzima na wewe? Masaji ya nini? Ha? Wewe mimi ni gesho bwana.
Hakuna.
Ni gesho, acha ujinga wako. Hebu acha ujinga. Ni gesho bwana. Kwani unaogopa nini? Msogea kwanza. Wewe unaogopa nini? Eti. Niambie unaogopa nini?
Siogopi chochote.
Sasa. Si hivyo bwana. Mimi si binadamu tu. Eti.
Basi shemeji, kufanya kufuata. Sasa mimi niondoke.
Sasa usinilazimishe fasta fasta. Kumbuka mimi nakulipa. Sawa. Natoa hela, acha kufanya fasta fasta. Ni wanawake mna nini? Hela mnataka na masharti pia mnataka kutoa.
Hey, Zawadi.
Vipi?
Safi, mzima.
Mzima. Uko poa lakini?
Amna. Amna, niko sawa.
Hata uko sawa rafiki. Shida nini?
Niko sawa Zawadi.
Haya.
Vipi kulikoni?
Mimi namwangalia mama mdogo hapa.
Da Sofia hayupo huko.
Hayupo? Muda wote humo ndani ulikuwa unaongea na nani kama mama mdogo hayupo?
Nilikuwa naongea na shemeji, nimekuta shemeji hapo, kuna mazungumzo tulikuwa tunaongea. Kwa hiyo na nitoka zangu hapa naondoka nyumbani.
Shida gani hiyo shoga yangu? Nakuona uko sawa. Ulikuwa unaongea nini na shemeji humo ndani?
Sijaongea naye chochote. Ni vile tu nimeenda kumuulizia da Sophie yupo. Kanambia hayupo, kwa hiyo nikamwambia sawa shemeji, mimi natoka zangu. Ndio nimetoka hapa na naelekea nyumbani.
Sasa mbona nakuona uko sawa rafiki? Shida nini?
Yaani wewe Zawadi, wewe acha tu. Na matatizo mwenzio mimi.
Matatizo? Matatizo gani hayo?
Yaani mpaka nachanganyikiwa mzee. Mume wangu sasa anaumwa. Hivi hapa nimemwacha nyumbani yuko tafarani. Kwa hiyo hapa namuwai ili nijue cha kufanya, maana ni huyo mtu nilomfuata huko sikumkuta. Kwa hiyo ndio hivi naondoka.
Pole sana. Yaani unashindwa hata kutuambia jirani yako hapa eh? Kweli jamani, nisingekuja hapa, si nisingejua hiyo taarifa.
Hapana. Zawadi, taarifa nitakupa saa ngapi? Mimi mtoko nimechanganyikiwa mimi wewe. Nimechanganyikiwa hapa, nimevurugwa. Mume wangu anaumwa. Usiona hivi mwanzo yani sielewi. Mume wangu huko aliko sijui ana hali gani. Acha mimi niondoke, mama mwingine tutazungumza baadaye.
Yeah, yeah.
IB Records.
Vipi?
Safi. Umeshindaje?
Ah, bado mke wangu. Naumwa. Vipi, umefanikiwa?
Nimefanikiwa mume wangu.
Umepata dawa? Ah, asante Mwenyezi Mungu, nashukuru. Nakushukuru mke wangu kwa kunipambania.
Usijali.
Ila naumwa mwenzio.
Usijali mume wangu, na ndio maana nimeenda kule, nimeenda kutafuta dawa ili umeze ukae sawa. Usijali, utapona sawa?
Ah, asante. Tumbo linaniuma kweli.
Basi. Tulia mume wangu, tulia nikupe maji, nikupe dawa na maji unywe sawa?
Naomba ninywe, naomba ninywe. Ee Mungu. Ah, saidie mimi nipone.
Mume wangu usilalamike hivyo, ngoja kwanza.
Naumwa mwenzio, naumwa.
Basi taratibu. Taratibu sasa. Basi. Basi utapona sawa?
Asante mke wangu. Mungu akujalie uwe na moyo huo wa kunisaidia.
Usijali.
Nakupenda mke wangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Usiniache.
Kama nimekosa, I'm sorry, sorry, darling, darling, I'm sorry. Come back home, baby. Come back, yeah. Baby, baby, come back home, oh yeah. Come back, daddy, daddy. Oh yeah. Come back, baby, baby. Come back, oh yeah. Come back, daddy, daddy. Oh yeah.
Moyo wangu umejawa na wimbi la hisia, asubuhi, mchana, usiku, sauti yako naisikia, njia zetu.
Sasa hizi
Poa, niambie.
safi, umeshindaje?
Fresh.
Naona leo umeamua kunipikia wali na ndondo.
Nilihamisi hatari. Yaani kuna muda mnaje kwamba unahamisi.
Mungu naomba asaidie usiwe umetoa boko.
Nakariri maisha. Nafikiri kila siku natoa boko. Wewe kula chakula uone kitamu. Mwisho upakue ule kidogo hapo uone.
Ah, okay sawa, ngoja basi nikabadili nguo alafu nitakuja kula.
Poa.
Nione huo upishi wako.
Na kama maumivu Yameshanipiga mpaka basi, na kama machozi yamesha kwenda gana maji, nachohitaji ni mapenzi yako baby. Ooh, ooh. Nifanye tena niwe wako baby. Oh, yeah, yeah. Kama nimekosa, I'm sorry, sorry, darling, darling, I'm sorry. Come back home, baby.
Come back, baby, baby, come back home, oh yeah.
Yeah.
Come back, daddy, daddy, oh yeah. Come back, baby, baby, come back, oh yeah. Come back, daddy, oh yeah.
Kama ningekuwa na mabawa ningeruka hadi ulipo,
Nikuone nitulize moyo wangu nifurahi hivyo.
Wewe ndiyo malikia wangu, oh yeah.
Wewe ndiyo furaha yangu, oh yeah.
Kama nimekosa, I'm sorry, sorry, darling.
Shoga yangu, maisha ya sasa hivi ni kutafuta, sio kutafutana shoga yangu. Sijui umenielewa?
Yaani shoga yangu umekuwa adimu toka ile siku tulivyoonana na leo tena tunaonana jamani.
Shoga yangu, mihangaiko. Si unajua mambo kusaidiana mwanamke? Yaani hapa nikikosa mimi, mume wangu ananisaidia. Akikosa mume wangu, na mimi namsaidia, ndo maisha yanavyoenda hivi.
Shoga yangu ndo lazima uwe adimu shoga yangu. Yaani shoga yangu kuna ubuyu. Wewe si ushindaji nyumbani hapa mtaani.
Ubuyu gani tayari umeanza?
Mama Mwajuma kaachika.
Ha! Wewe niambie koma. Mama Mwajuma huyu huyu ninayemjua?
Huyo huyo Mama Mwajuma kaachika. Sasa hivi ana wiki ya tatu watoto kamwachia mume wake shoga yangu. Kama ulikuwa hujui ndo hivyo.
We Zawadi wewe. Yaani huyu huyu ambaye akipita na mume wake analinga wanasaidiana vipochi, leo hii wameachika.
Huyo huyo anayepita na linga na tuona sisi hatufai, umeona?
Niambie koma jamani. Wanaume hawa.
Wanaume waongo hao shoga yangu, wanadanganya hawa, wakikuzalisha tu wanakuacha.
Kwa hiyo watoto kabaki na mume wake.
Mwanamke kaondoka wiki ya tatu shoga yangu hayupo. Wewe si hutaki kushinda nyumbani?
Ndio hivyo shoga yangu, nikishinda nyumbani tutafanya nini ndugu yangu? Na mimi mwenyewe kitokea kama mama Mwajuma, oh tumeachana, tumetalikiana, najua pa kuanzia wapi, pa kuishia wapi, maanake najiamini mwanamke nina kazi. Haya, ningekopa kama mama Mwajuma hana hata kazi. Kwa hiyo hapo ameachika moja kwa moja, ndio maana kaacha watoto wake, ajui maisha anaanzia wapi, anaanza vipi.
Ndo hapo shoga yangu, hapo ndo tujifunze, tutafute hela sasa hivi, wanaume ni waongo.
Na wanaume wapo tu, ela ndio hivyo zinapiga chenga, ndio hivyo shoga yangu.
Yeah.
Baby, baby, come back home, oh yeah. Come back, daddy, daddy, oh yeah. Come back, baby, baby, come back, oh yeah.
Simama hapo hapo. Hivi wewe, mwanamke gani usiokuwa na kaba ukiambiwa kitu huwezi ukakituliza chini? Eh? Sasa sikia, nimesikia kila kitu ulichokuwa unamwambia Dasofi. Hivi wewe hauna kazi za kufanya? Kuja kuzurazura majumbani wa watu, kutwa njiani. Sasa sikiliza. Hayo ulikuwa unaongea na Dasofi, nimeyasikia yote.
Umesikia kipi we mdada? Moja hapo mimi na wewe hatuongei. Kilichokufanya na mdomo wako wewe kupayuka kama kinanda kunisimamisha hapa kinakuhusu nini?
Kinanusu nini? Kinanusu hicho hicho ulichomwambia Dasofi. Na ndio maana nimekusimamisha. Hivi mwanamke wewe, kwa nini uambiliki? Eh? Sasa unavyoenda kumwambia Dasofi kwamba Mwasiti kafanya hivi kafanya hivi, unapata nini? Na hata kama achilia hapo. Wewe mwenyewe si umekifanya.
Yaani mimi nina ushahidi zaidi ya huo uliomwambia Dasofi. Na nikitoka hapa nikienda kumwambia Dasofi, hawezi banduka. Maana ananiamini mpaka basi.
Mama we, usifike mbali. Mimi na wewe ni waizi. Sawa? Mimi na wewe ni nini? Mwizi. Yule ni mume wa mtu. Upo? Bila kuniambia zawadi 1 2 3 tukubaliane. Tumlie vipi yule bwana wa watu? Mnisikie?
Eti kumlia nini bwana wa watu?
Unge
Hivi unajisikia unavyoongea wewe? Eh? Unajisikia unavyoongea? Zinakuingia?
mama we, zinaniingia akilini timamu, umesikia? Wewe hapo ndo hauna akili. Eh? Jiheshimu mama. Wewe njoo tuongee hapa. Mimi na wewe tupange plani ili tumnini? Tumle yule baba watu. Wewe hujui yule ni mume wa mtu.
Sasa kama mume
Na nenda wewe subiri. Na nenda kamwambie Dasofi, sawa? Kamwambie. Eh? Na mwenyewe nitamwambia. Umenisikia?
Eti utamwambia, unamwambia nini kwa mfano mpaka akakuelewa? Hivi? Yaani nikwambie tu unajisumbua. Maana Sofi na mimi pete na kidole. Kwa hiyo unachomwambia kama vile kinapita hiki, kinapita huku, kinaingilia huku. Kwa hiyo baba, kwa hiyo dada wewe, jitulize tu.
Sikiliza dada. Wewe nenda kamwambie. Umesikia? Njoo nikwambie shoga yangu. Ule ushahidi ulikuwa nini? Wa maneno tu. Sawa? Ushahidi, memori yangu imejaa kila kitu ambacho ulikuwa unafanya wewe na Mwaluvanda huko. Kama ndo hivyo nisikilize. Sitamwambia Dasofi tu. Nitamwambia Dasofi na mume wako.
Oh yeah, come back, baby, baby.
Odi. Odi.
Nani?
Mwasiti. Vipi shemeji?
Fresh vipi?
Safi, mbona umekaa hiyo kutoka nje? Eh?
Wewe sema kilichokuleta bwana, una shida gani?
Sawa, kilichonileta unakijua. Maana ulinipigia simu nije tu. Jambo letu tuliloongea kwamba nije tumalizane.
Mimi niko busy bwana.
Si shemeji, uko busy kivipi wakati tushaongea na umeniambia kabisa nije. Sasa nimefika hapa unataka kuniambia mambo mengine tena.
Wewe unajua maana kuwa busy? Mimi niko busy. Sawa. Wewe nenda, siku nyingine nitakupigia simu.
Shemeji, kwani tukiingia hapo tukifanya vyetu tulivyokubaliana kuna shida gani? Si haraka haraka tu.
Unajua maana ya mtu kuwa busy kwanza? Maana ya mtu kuwa busy, yani mtu akwambia kwamba niko busy, unajua maana kuwa busy? Yaani mimi niko busy yani. Yaani busy tu yani. Si umeelewa? Alafu sikiliza. Mimi kama mteja, wewe muuzaji. Kwa kuna siku nyingine sasa kununua bidhaa yako inatosha. Tena ondoka haraka kwa sababu Sofia anawahi kurudi kishenzi kanipigia simu kwa njiani.
Yaani shemeji, unachofanya sio vizuri. Yaani sio kabisa. Yaani umenitoa nyumbani mimi haraka haraka nakuja nimalize mambo yangu niondoke. Tena hapo tena unanistopisha. Ndio mambo gani sasa hayo?
Unaondoka bado upo?
Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Takupigia simu. Unajua maana kupiga simu? Takupigia simu. Wewe unataka mpaka Sofia akukuta hapa hapa mlangoni? Hebu nenda bwana. Nenda kupigia simu, wewe nenda.
You know, sometimes love walks away, but the hearts never forget, baby. No matter the distance, no matter the silence, I still feel you. I still need you. This ain't just a song, it's my soul calling. Come back, baby. Come back to me. You know I miss you. I love you, baby. Love you so much.
Ngoja kwanza. Vile viatu ni sio vya Zawadi kweli vile? Au nimefananisha? Vile itakuwa vya Zawadi tu vile. Vile vitakuwa vya Zawadi. Ngoja kwanza niende nikahakikishe kwanza Zawadi yupo au hayupo. Ngoja kwanza niende. Odi. Odi. Aha. Ina maana vile viatu unavyoona kwa Mwaluvanda ni vya Zawadi. Na Zawadi kafuata nini pale kwa Mwaluvanda? Hivi huyu mwanamke ananitafutia nini lakini? Si nishamkataza kwamba asiende kwa Mwaluvanda? Eh?
Unafanya nini kwangu? Kimekuleta nini? Naona unaongea peke yako.
Eti kimenileta nini? Nimekufuata kwako hapa. Nataka unijibu swali na swali langu hili moja. Kwa Mwaluvanda ulifuata nini pale? Eh?
Unaniuliza wewe kama nani? Eh?
Eti kama nani? Hivi wewe mwanamke. Hivi hujanielewa ile siku nilivyokuambia? Eh? Haikuingia akilini kwamba siku ile mtu fulani akanambia nisiende kwa Mwaluvanda mpaka wiki mbili. Hivi wiki mbili zimefika kweli? Na kwa Mwaluvanda umefuata nini? Yaani kile kwa Mwaluvanda kutoa mguu wako kwenda kwa Mwaluvanda umefuata nini?
Oh. Njoo nikwambie shoga yangu. Sitaki mambo ya kunifuatilia, sawa? Nilikoenda kwa Mwaluvanda si anakopesha hela. Nimeenda kukopa hela, sawa? Hapa tumekutana mjini, tuishiana kimjini mjini, mambo ya kunifuatilia sitaki. Sawa dada? Jishikilie.
Ina maana kile ninachofanya kwa Mwaluvanda na wewe umekifanya, si ndio? Hivi mwanamke, mbona una tamaa sana wewe? Eh? Mbona una tamaa sana? Lakini si nilikwambia kwamba usiende baada ya wiki mbili. Sasa sikiza. Nataka nakupa hili onyo. Sitaki nikuone tena kwa Mwaluvanda. Si umenielewa? Umenielewa?
Mama we, usinipande kichwani, sawa? Kama wewe ulienda kule na mimi nimeenda kivyangu, nimepata hela tena nyingi tu za kutosha.
Eh.
Umesikia? Kama tumekutana mjini, sheki mjini. Mimi na wewe sio ndugu wala hatujazaliwa tumbo moja, sawa? Na wala sikujui.
Yaani mwanamke. Sasa sikiliza. Narudia tena. Onyo langu ni moja. Sitaki nikuone kwa Mwaluvanda tena. Si umenielewa? Sihitaji.
Mama we, usinipande kichwani, usinipandishe nini? Kisukari, sawa? Wewe moja una mwanaume, sawa? Tuache sisi wadada, ambao hatuna mume.
Hebu sikiliza wewe dada, naomba usiniharibie ugali wangu. Si umenielewa?
Yaani ugali wako wewe na mume wako ukutoshi mpaka uende ugali wako kwa Mwaluvanda. Mwaluvanda ni mume wa mtu, sawa mama?
Hiyo haikuhusu. Iwe mume wa mtu au mume wangu, hiyo haikuhusu. Ninachokuomba, achana na Mwaluvanda. Sitaki uniharibie. Hivi kwa nini wewe mwanamke usikii? Hebu niachie basi Mwaluvanda wangu.
Mama we, wewe una mume, baki na mume wako, sawa? Sisi wanawake tuko single, tuachie, sawa mama? Upo?
Hebu nitokege.
Nikutokee nini? Naomba uondoke na usinipande kichwani, sawa? Usinipandishe kisukari, sawa mama? Peleka masharaka yako.
Sawa, naondoka. Lakini jua utanitambua mimi ni Wasiti au ni nani. Nitakuonyesha. Mbwa wewe.
We mama, usinitishie, utanionyesha nini wewe? Nenda huko kwa mume wako. We mdada vipi?
Nani huyo?
Na kama maumivu yameshanipiga mpaka basi, na kama machozi yameshakwenda gana maji, nachohitaji ni mapenzi yangu baby.
Una nani hapo?
Ooh, ooh.
Fanya tena niwe wako baby. Oh, yeah, yeah. Kama nimekosa, I'm sorry, sorry, darling, darling, I'm sorry. Come back home, baby.
Come back, baby, baby, come back home, oh yeah.
Yeah.
Come back, daddy, daddy, oh yeah. Come back, baby, baby, come back, oh yeah. Come back,
Mke wangu, shida nini?
Hakuna shida.
Kumbe tatizo.
Nimekwambia hamna tatizo. Kwani kuna shida gani? Unaniuliza hivi maswali yote hayo?
Unaonekana tuna tatizo afu unaniambia hamna tatizo kivipi yani?
Wewe elewa hivyo.
Eh? Umerudi nimesikia mtu kama anataka kufungua mlango. Natoka nje simuoni mtu. Ni wewe au? Na ulikuwa wapi? Eh? Umeniacha ndani, umetoka hujaaga, ulikuwa wapi? Eh?
Hivyo mwanaume, mbona maswali mengi eh?
Lazima nikuulize, si mke wangu, wewe unataka nikamuulize nani? Eh? Nataka nikamuulize nani kama sio wewe? Eti ulikuwa wapi?
Matembezi.
Matembezi? Hayo matembezi ulienda kufanya kazi gani huko? Mpaka mimi unaniacha na unajua kabisa mimi naumwa. Mwa ujue.
Afu wewe mwanaume usinichukulie poa. Umenielewa eh?
Usiniambie nikuchukulie poa. Wewe hujui kama mimi naumwa afu unatoka bila kusema. Eh? Ningezidiwa humo ndani.
Kuzidiwa wewe muda wote unaumwa tu. Si ulipona hayo uko vizuri? Afu usinichanganye.
Na nikakwambia mimi nimepona. Eh? Au kisa unanyanyasa mwanangu sina kazi? Eh? Mimi sio kama napenda, sawa bwana. Mimi nina michongo yangu na iseti kika, mbona kila kitu kitakuwa sawa mamkali, mbona hivyo? Eh?
Afu usinitie pigo zako za kiuni, umenielewa?
Sio pigo za kiuni, mimi sio muuni mamkali mwenyewe unaelewa kabisa.
Za kiuni hizo.
Sawa bwana. Mimi naumwa na nikikwambia naumwa ujue naumwa kweli. Sikudanganyi, kwani nikudanganye? Eh?
Hebu nisubiri nikuulize swali. Dawa umetumia hujatumia?
Dawa natumia.
Si uko vizuri, unajisikia vizuri?
Si, bado sijakaa sawa.
Sasa bado hujakaa sawa, upo smart hivyo.
Eh.
Unasema bado hujakaa sawa, umekaa zako ndani tu.
Sasa usmart, kwa hiyo sasa unataka mimi kila nikipita niwe mchafu watu wewe unadhani watu watakuonaje? Eh? Mimi nikiwa mchafu wewe watu watakuonaje?
Au sio?
Eh, lazima niwe smart. Umeona?
Hebu usiniletee pigo zako.
Alafu mwenyewe mishe zangu unazijua. Nimetoka kuongea na blaza mkubwa juzi tu hapa. Sawa bwana. Siku sio nyingi mambo yatakuwa sawa. Umeona sasa unavyojinunisha nunisha na kwa sio kweli bwana. Unanuna nini sasa?
Unajua usinichanganye. Yaani umekuja hapa unaleta pigo zako hazieleweki kitu sitaki.
Sikuchanganyi.
Umenielewa?
Pigo gani nakuletea wewe hapa?
Si umenielewa?
Umetoka ulipotoka, ingia ndani kwanza unione mumeo unaendeleaje, afu fanya mambo yako. Wewe unakuja unakaa hapa vizimbani ili iweje? Watu wanaopita kuonaje? Au watanionaje mimi? Eh? Sio kweli bwana. Unachokifanya huko mimi sijapenda kweli yani ninavyokuambia mke wangu. Sijui unanielewa? Alafu usipende kununa nuna. Sawa, kama kuna tatizo nielekeze tujue tunasolve vipi. So unakaa hapa vizimbani unanuna nuna inakuwaje? Eh, wewe unajua kama mimi nimekula au sijala? Tokea uondoke. Eh?
Hivyo unajielewa unachoongea? Uliacha hela hapo mpaka nikaja nimekuchukia.
Hata kama wewe unajua mke wangu mimi naumwa, eh? Mimi hela naipatia wapi?
So, yani wewe mbona hujielewi eh?
Jiongeze siku moja moja, mbona nakuachaga vichenji unashindwa hata kuweka akiba bwana?
Vichenji gani unavyozungumzia?
Ah, unazingua.
Ulini umenipa hiyo hela wewe? Eh? Muda wote upo ndani umelala tu.
Siku kibao, mbona mara nyingi nakupa bwana? Au sasa hivi kisa sina hela? Eh?
Afu usinichanganye.
Unaamua kunyanyasa. Mimi sikuchanganyi mamkali, mimi sikuchanganyi. Sifanye hivyo bwana. Sawa. Sasa sikia. Tuzame ndichi. Twende tukaongelee ndani hapa majirani kibao. Sawa, sinune basi twende. Twende bwana, na nini? Mpaka nikubembeleze bembeleze, eh? Acha hivyo bwana.
Yaani bora nilivyokukuta hata hapa nje. Yaani hivi wewe ni ndugu wa aina gani? Au wewe ni rafiki wa aina gani? Eh? Kumbe wewe ni nyoka Mwasiti, eh? Wewe ni nyoka tena panya unang'ata huku unapuliza. Sasa sikiliza.
Unaweza ukaniambia ndani kwangu ulifuata nini? Na kwa nini umekuja nyumbani kwangu bila taarifa?
Ndani kwa kuja kwako? Hivi Da Sofi, mimi nitakujaje bila kukupigia simu? Na unajua kabisa nikitaka kuja kwako lazima nikupigie simu.
Kwa hiyo unakataa. Unakataa. Kwa hiyo unataka kuniaminisha kuwa Zawadi kaniambia uongo. Nisikilize. Kila kitu ulichokifanya nimehadisiwa na Zawadi. Ulikopo unafanya nini na mume wangu ndani? Ingali mimi sikuwepo. Mbona nikiwepo uwaga unaishia nje? Na kwa nini mimi sikuwepo na ukaingia ndani kwangu? Na kwa ruksa ya nani?
Da Sofi, hivi nitaingia jirani kwako bila taarifa dadangu? Eh? Nije tu kurupu kurupu, nije tu niingie kwako bila taarifa yoyote na wewe haupo.
Sasa sikiliza, hilo swali unalojiuliza na mimi nimejiuliza hivyo hivyo. Ni kwa nini umekuja kwangu bila kunipigia simu? Hili jambo ni geni kwangu. Ndio maana nimekuja nataka majibu. Ni kwa nini umekuja kwangu bila ruksa?
Mimi sikuja Da Sofi. Na siku ya pili sijakutana na wewe Zawadi. Sasa unataka kuniambia kwamba maneno yako kakupa Zawadi, kanionea wapi? Eh? Dada yangu, mimi nahangaika wiki nzima namuguza mgonjwa ndani. Mbona mimi nikajua pengine unatoka huko unakuja kumwangalia mgonjwa. Dadangu,
Kumbe una mgonjwa na mimi sijui.
nauguza dadangu. Na siku ya pili leo mume wangu anaumwa. Mimi nikajua pengine umepata taarifa wewe ugonjwa wa mume wangu.
Mwasiti. Kwa hiyo kumbe una mgonjwa humu ndani na mimi sizijui hizo taarifa.
Da Sofi, nimechanganyikiwa, nimeshindwa kuchukua simu nikupigie.
Pole sana shoga yangu. Sikujua. Lakini huyu Zawadi alikuwa na maana gani ya kuniambia mimi hayo maneno?
Ndo
Kwa hiyo Zawadi ni mbea.
dadangu, watu sio wazuri, wanataka mimi na wewe tugombane tu, hata ile kuombana chumvi tusiombane. Ndio wanachotaka hicho.
Pole shoga yangu, nisamee mwenzako kwenye swala la mume wangu nikilisikia uwaga na vulugwa kabisa na changanyikiwa. Yaani hata kuua naweza. Pole shoga yangu, manake nilipaniki kweli.
Sawa, haina shida. Basi naomba uingie hata kidogo umuangalie nini mume wangu hata kidogo.
Umeona, yani hapa njiani huko ndo nimepata hizo taarifa, yani nikawaka, lakini mguu huu nilikopo naenda saluni kwangu. Kwa hiyo mi naona acha tu niende kwanza saluni, ila jioni nitakuja rasmi kumuona mgonjwa. Mpe pole.
Sawa. Sawa, mimi nitafikisha ujumbe lakini usikose kuja. Sawa.
Haya, mpe mgonjwa pole, mwambie nitakuja kumuona.
Sawa, nitafikisha ujumbe. Basi utaporudi upitie hapa.
Haya basi. Sawa basi, kwa heri.
Sawa, uende salama.
Haya.
Sawa.
IB Records. Oh, na kama maumivu yameshanipiga mpaka basi, na kama machozi
Hey. Nilichokisikia nje kwa cha ukweli au kina utofauti na nilichokisikia?
Kitu gani hicho mume wangu?
Wewe ulikuwa unaongea na nani hapo nje?
Nilikuwa naongea na Sofi.
Sofia gani?
Sio pale jirani yetu.
Wewe unataka kuniambia wewe kwenda kwa Sofia kuchukua hela ya dawa, si ndio?
Mume wangu. Nilienda sasa
Ulienda na kati umekiri mwenyewe hapo nje.
mume wangu.
Eh?
Mbona sasa
Hivyo unataka kunionaje mimi? Kwa unataka kuniambia zile dawa ulitolea wapi au hiyo hela ya dawa ulitolea wapi? Eh? Eti hela ya dawa na zile dawa ulizitolea wapi? Naomba unijibu.
mume wangu, si nimeenda huko kwa majirani kuomba kwa
Majirani gani? Wewe kuna kitu unanificha, si ndio maana yake? Eh? Kuna kitu unanificha?
Sikufichi mume.
Kumbe shida nini unashindwa kuniambia babako unajiumauma? Eh? Shida nini? Wewe ulikuwa wapi? Zile dawa umezitolea wapi?
Mume wangu zile dawa
Usinipandishe kisukari, yani hapa yenyewe ninaumwa mwenyewe unajua kabisa ni mke wangu. Sawa? Wewe mwenyewe unajua kabisa kama mume unaumwa. Sasa unataka kuniongezea maradhi mengine ambayo hayana kichwa wala miguu.
Mume wangu hamna shida, ni vile tu Dasofi alikuja, kuna vitu tulikuwa tunaongea, sio mambo hayo.
Mambo gani?
Na zile dawa kwamba kuhusu dawa ndio nilienda kwa Dasofi. Nimeenda kule kwa Dasofi sikumkuta, nimekuta mume wake kwa bahati nzuri. Ndio nimemuomba yeye hela, kwa hiyo kaniazima, nimeenda kuchukua kununua zile dawa. Mume wangu usifikirie vibaya.
Mume wake kivipi yani? Wewe tangu lini ukawa na mazoea na mume wake mpaka akakupa hela?
Sasa si nimwazima jake, lakini mimi sijamuomba, nimemwazima. Afu ukimaliza ukienda kwenye shughuli zako tutamrudishia. Ndio akaniazima hiyo hela, lakini alivyosema kwamba nisimwambie Dasofi, maana
Kivipi kwanza? Kivipi mpaka asimwambie mkewe? Kivipi?
iko hivi, yani Dasofi hataki mume wake amkopeshe mtu yoyote hela. Maana Sofi ana roho mbaya, hataki mimi nigae, hataki kumtoeni mtu yoyote hiyo. Hataki.
Wewe Sofia na roho mbaya.
Mimi sijui hiyo sasa. Mimi ndio nimeambiwa leo.
Sio unanipanga hapa mradi tu nikuelewe.
Sasa mimi nakupangaje mume wangu?
Sofia ana roho mbaya, si ndio?
Ndio kaniambia na roho mbaya, na mimi hilo jambo yani nimeshangaa. Hivi Dasofi anakuwaje na roho mbaya?
Unafanani? Eh? Unafanani?
Mimi ndio sijui sasa. Hilo swali muulize mwenyewe utakuelewa.
Basi kama ulikuwa kweli, kama ulienda kweli na alikupa yeye baadhi ya hela na akakwambia hivyo, basi nisamehe. Sawa. Samehe.
Sitaki. Mbona unapenda kunihukumu tu muda wote?
Samehe bwana.
Hata yaani unatokea.
Mimi nilijua, mimi sikujua. Samehe bwana. Samehe. Sawa. Umesamehe?
Sijakusamehe.
Kwa nini sasa?
Love you so much.
Mpaka unifikie.
Karibu. Nani?
Masije.
Karibu, ingia. Siku hizi kila unavyoonekana unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, ni kama ni mtu ambaye amebeba dunia. Haya, jua na leo umekuja, labda kuna jipya. Karibu.
Hamna taa jipya. Nimekuja tu kukuona mpenzi wangu.
Wewe ulipotoka.
Hata sio kwema, ni shida tu zinaniandama.
Shida nafikiri ni sehemu ya maisha ya binadamu, kwa sababu kila mwanadamu ameumbiwa shida, isipokuwa kinachotakiwa tu ni shida kuikabili na kuitatua. Ukishindwa kuikabili na kuitatua shida, mara nyingi itakuwa inakutesa. Ningependa kufahamu una shida gani?
Shida tu hizo hizo ambazo nilivyokuhadisia kipindi kilichopita ndio issue inanisumbua. Mume wangu yani muda wote nikimwambia afanye kazi, afanye, yani ni muda wote yani anadili mambo yake ya sanaa tu. Ya muziki, sijui anataka kuwa msanii, si msanii wa singeli, hata simuelewi. Yani ananipa shida katika maisha yangu.
Mumeo anafanya biashara gani?
Afanye biashara yoyote, ni mtu tu wa kutembea tembea, labda akipata kikazi anafanya, labda kusaidia mtu ambaye anajenga nyumba anafanya, lakini ile ambacho anakitaka yeye ni hicho cha kuimba, sijui muziki, sijui anasema si singeli, anataka kuwa msanii mkubwa. Ndio hicho tu kitu.
So naishi na mwanaume ambaye hafanyi kazi, hafanyi biashara na umeridhika kuishi naye. Mmeoana kabisa kwa ndoa?
Ndiyo.
Okay. Pole sana. Nasikitika kusikia hayo maneno. Okay, nikusaidie nini?
Mi nimekuja hapo kwanza, nimekuja kukuona kwa ajili wewe mpenzi wangu. Cha pili, nimekuja tu tufanye kile kitu ambacho tunakufanyaga kila siku. Maana mimi mume wangu simuelewi, hata hajui majukumu yake, mimi nakula nini, yani haelewi, haeleweki kabisa. Akiondoka asubuhi ameondoka, niache chochote, na shida na njaa. Muda mwingine akirudi hana hela, ananiambia umepika nini? Sina mwambia mume wangu, sasa mimi jamani, mimi napika nini wakati hujaniachia hela? Eh? Kwa hiyo ndio hivyo, itabidi tu nije ili tufanye tuendelee na zoezi letu lile na mimi nipate kula.
Sijui kama nakosea, lakini naomba usiniite mpenzi. Sio mpenzi wako. Mi ni mtu tu ambaye we do like a business, kwamba nafanya tu biashara. So I pay, I get, then I hit, okay?
Sawa, unasema kwamba nisikuite mpenzi. Sasa tunakufanya hivyo si mambo yani kama anaofanya mpenzi na nini?
Usiniite mpenzi kwa sababu usiniite mpenzi.
Eh?
Kumbuka mimi ni mume wako. Usirelax hivyo. And next time usio unakuja hivyo bila taarifa, bila simu, kwa sababu ni mazoea mabaya pia. Sidhani kama yana afya katika maisha yako. Nasikitika kukwambia kwamba leo siko kwenye mood kabisa kufanya chochote.
Sasa kwa nini jamani, wakati mimi nimekuja tufanye tu na mimi unipatie cha riziki, mume wangu mwenyewe ndio hivyo aeleweke, yani aniache chochote huko ndani.
Sipo kwenye na ndicho kitu lazima uwe kwenye mood kufanya, kwa sababu kama haupo kwenye mood hauwezi kuenjoy. Nafikiri unanielewa, si ndio?
Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo bwana, tuendelee tu na zoezi letu. Usinifanyie hivyo, mwenzio unadaiwa kodi.
Unajua mapenzi mtoto, umeanza kunishawishi. Alafu kama anaweza kukuzoea hivi.
Sana shangaa unataka ukataa, shida yako nini sasa? Hmm?
Angalia hivyo unijui ya? Naongea na wewe unifahamu?
Shakira, naona kama hapa sio mahala pake, tafadhali.
Unataka tuongelee wapi? Tukaongelee wapi? Kipindi chote muda wote umeniacha na mimba, nimehangaika, nimeaso peke yangu, leo hii tena na mtoto niase tena peke yangu, baba upo. Tafadhali baba. Shakira. Shakira nini? Unajua maumivu niliyoyapitia kupitia mimba mpaka mtoto? Sijui hata shilingi 100 yake. Leo Shakira, Shakira kitu gani? Wewe umenileta, tulia, soma mchezo. Haya baba, nimerudi kwako.
Shakira, punguza sauti tafadhali. Na nimekwambia kabisa, tutafute sehemu tuzungumze. Hapa sio sehemu sahihi. Hapo utakuwa unanikosea heshima tafadhali.
Heshima? Unajua heshima wewe? Unaijua heshima wewe? Unaelewa maana ya heshima? Ungeniacha na mimba. Unajua maumivu ya kulea mimba peke yangu? Unajua ni mangapi nimeyapitia? Sasa huyu mtoto mama atakuja kulea mkeo. Upo?
Shakira, MC, acha kelele basi, punguza sauti kidogo, majirani watasikia.
Utalea. Seriously? Hey.
Unajua nakaa kwenye mazingira ambayo watu hawajai kusikia kelele kwenye hii nyumba.
Na leo ndo atazisikia. Leo atazisikia. Mmeamsha mashetani yangu kichwani.
Wewe Shakira, Shakira,
Hey.
Utamuumiza mtoto bana.
Hey.
Sawa.
M M M Shem M M M suna nitengenezaje hili lakini naona kama linanishinda.
Tulia basi. Hebu nielewe mimi sawa.
Okay, na mimi nielewe mimi pia. Sawa, naomba usiniletee fujo. Ushanielewa? Na kuomba niko chini ya miguu yako. Naomba uondoke hapa. Ondoka haraka sana hapa.
Okay, atalea huyu mtoto, atalea. Seriously. Shadazu, I'm not joking you.
Hebu nielewe mimi basi.
Lazima atalea huyu mtoto. Serious. Atalea. Hapana, hapana, hapana.
Sawa, si kama amekataa kulea. Sawa, kwani amekataa?
Huyu mwanamke ni malaya mbwa. Unajua ni malaya. Unajua ni malaya. Unajua maumivu niliyopitia ni magumu. Ni magumu.
Sawa.
No, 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 no. Serious. Kaniachisha chuo. Nimeacha kusoma kwa ajili yake. Hapana, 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 mamdogo no.
Shakira, naomba sikiliza. Natumia kama mamlaka ya mwanaume sasa hapa sio nyumbani kwako. Naomba uondoke. Kwa sababu naweza kukupungia taratibu kama mimi boya, yani kama kinyago fulani kama boya boya fulani. Hebu naomba uondoke Shakira.
Unanitishia? Unanitishia? Subiri Dazu, unanitishia? Unanitishia?
Punguza sauti basi.
Hey, siwezi kupunguza sauti. Nataka mkeo ajue kama una mtoto wa nje na hutaki kulea. Alafu leo unanitishia eti punguza sauti, sijui nitatumia mamlaka kama mwanaume. Tumia mamlaka yako. Tumia. Wewe si mwanaume, tumia.
Shakira.
Hiyo ilikuwa dhamira yangu Shakira. Shakira una panic sana.
Una muda gani? Una muda gani sijapata malezi ya mtoto? Na una muda gani sijapata huduma ya mtoto?
Ndio maana nasema tutafute sehemu nzuri tuzungumze mimi na wewe. Yanazungumzika haya. Sidhani kama kuna haja ya kuwapa faida watu wengine.
Mimi naona kama vile unanichelewesha mtoto wako huyu.
Shakira, unapopiga kwa mbali jamani.
Dazu, tuheshimiane.
Shakira.
Tuheshimiane.
Ongeni tu muelewane. Eh?
Dazu, tuheshimiane.
Shem. Samahani.
Sawa.
Naomba tuzungumze hapo kidogo. Naomba naongea na shemeji kidogo, naomba tuzungumze kidogo shemeji. Sawa shemeji. Naomba kidogo.
Nakuja. Dakika 5. Mkichelewa napata huko huko na mtoto wako nakubwagia.
Sawa, tumeelewa.
Dakika 5 tu.
Sawa.
Sasa kaeni huko nje. Nitawafurahisha.
Kwanza nashukuru kukubali kunisikiliza. Sasa Shem, nimekuita. Kiukweli kabisa nimekusikiliza the way ulivyokuwa unazungumza pale. Nimegundua kabisa una busara sana shemeji yangu. Una busara bwana wewe, wewe hatari. Wewe una busara bwana. Mungu akuzidishie. Unajua shemeji, ni watu wachache sana wenye busara kama wewe.
Sawa, asante shemeji, lakini
Lakini rafiki yako anapiga kelele sana, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo nimekuita hapa nje ili unisaidie. Kwa kuwa una busara kubwa sana, ni jinsi gani unaweza ukamtoa yule mtu pale. Sio, umenielewa? Alafu shemeji, mimi ni mkorofi? Mimi sio mkorofi shemeji. Yaani umeona zile fujo zake? Zile fujo ndo zimesababisha mpaka mimi nikae mbali na Shakira. Shakira ana kelele, ana fujo sana. Sasa hakuna mwanaume ambaye anapenda kelele. Unajua si wanaume, yani uchawi wetu ni mdogo sana.
Yaani hatupendi kelele, tunapenda kuliwazwa. Wewe tunafahamu mwenyewe uzoefu wetu. Eh?
Sawa shemeji, lakini usingemfanyia yote yale aliyopitia, labda asingekuwa vile.
Shem, kufanya wapi? We huelewi historia ile mimba shemeji yangu. Ipo siku nitakuhadisia vizuri. Najua tutatumia muda mrefu kuzungumza, lakini ipo siku nitakuhadisia sababu gani A to Z mpaka mimi kanifanya ile mimba nikatae. Sio, umeelewa? Mimi sio chizi shemeji, na akili timamu ukiniangalia. Siwezi kukataa damu yangu wala mtoto wangu. Hata mimi namuonea huruma. Lakini nitakuhadisia. Shemeji, kwa sasa hivi tusijadili tena masuala ya mimba sijui nini. Tujadili kwanza ni jinsi gani tunaweza kuepuka hili la leo. Umesikia? Kwa busara ulizonazo shemeji. Yaani nimekaa pale kipindi unazungumza na waza na tafakari mpaka nasema sijui kwa nini sijakujua mapema. Yaani ningekujua mapema kabla Shakila. Haki ya Mungu mimi nisingedeti na Shakila, angekuchukua wewe. Haki ya Mungu shemeji yangu, naomba usinielewe vibaya kwa sababu unaongea nani, naelezea ukweli. Yaani kama ni kitu kizuri watu wanakisifia. Eh? Hiyo iko wazi shemeji. Kitu kizuri watu wanakisifia shemeji. Kwa hiyo mimi nakusifia kwa sababu naamini kitu kizuri. Sijui umenielewa? Wewe ni mpole sana. Yaani huwezi amini, ni mrembo na ni mpole. Na kila siku nasema tatizo la Shakila mwembamba. Tatizo lake ni moja tu Shakila, kimbaumbau mwembamba. Watu wembamba wakorofi jamani, watu wembamba, wanawake wembamba wakorofi jamani. Si kwamba sisi wanaume tuna beti beti tunasema uongo. Wanawake wembamba wakorofi. Tazama tofauti wenu. Yeye na wewe, wewe una mwili wako na nyama zako mwenyewe, nyama zimenona, yani shape imekaa katika sehemu zake. Huna kelele, mstaarabu. Sume shemeji.
Kwa shemeji, unataka na mimi sasa unipe mimba unikimbie kama
Simaanishi hivyo.
ila
Sikiliza kitu kimoja. Iko hivi. Kuna kitu hujakielewa. Mwaluvanda si mwanaume ambaye kazi yake kuwatelekeza wanawake. Isipokuwa nikuulize swali moja. Huyu mwanamke niko naye leo, ninaishi naye hapa karibia na mwaka naye mzima. Mbona sijamwacha, sijamtesa, sijafanya chochote? Shakila na matatizo. Shemeji, sikiliza. Wanaume tunataka utulivu. Na mwanaume sehemu yote anapata utulivu ataigharamia. Yuko tayari kwa gharama yoyote shemeji. Umeelewa? Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nitakugharamia. Na nitanunua muda wako. Yaani muda wako kwangu hutaupoteza bure. Nitakugharamia shemeji, nitakupa pesa vizuri kabisa. Na ili uamini kwamba mimi ni mkweli. Leo hii hii nataka nikutumie shilingi 50,000.
hapo kwenye hela sasa, hapo ndo kumechangamka. Unajua mimi sio uzuri tu, pia napenda hela na napenda kuitumia hela. Kwa hiyo shemeji, kama kweli una hela za kunipa mimi, kwa hiyo hapo hamna shida.
Mimi mwenyewe napenda kweli mwanamke anitumia hela rafiki yangu. Mimi mwanamke akiniambia anapenda hela mimi ndo nampenda kweli kweli, kwa sababu mimi napenda mwanamke anayependa hela ili nitafute kwa bidii. Unajua pesa nao kwa huna sababu ya kutoka, pia unakuwa huna sababu ya kutafuta. Pesa zinavyotumika ndo unavyotafuta kwa bidii shemeji. Yaani swala la kutumia hela kwangu mimi usiombe. Yaani mimi ndo Mr. Tupatupa, yaani mimi tupatupa kupata kuna Mungu, sina hata wasiwasi. Yaani usijali kuhusu hilo. Si umeelewa?
Shemeji.
Sijakasikia. Sasa umesikia shemeji? Fanya hivi, nakutumia 50,000 sasa hivi. Naomba tupange appointment, mimi nitakupigia simu. Umeelewa? Tukutane sehemu. Unakunywaga bia?
Mimi yaani bia 2000 2500 ya nini?
Unakunywaga nini? Yaani unakunywaga nini?
Mimi nakunywaga vikali vikali tu shemeji yangu.
Sio kesi, yani nimetaka tu kukuambia kwa sababu nikajua labda utumii kilevi ili nisikupeleke tukutane baa nini. Kwa kuwa basi vikali baa ndo sehemu yake, au sio? Hebu fanya hivi. Weka simu nikutumie. Simu ambayo inapokea pesa, sawa? Yeah. Weka namba chako. Yaani mimi napenda mwanamke mpole mstaarabu. Mimi mwanamke kwa mpole mwenzako mimi anakuwa yani ameniumiza moyo wangu, yani kama ashaniroga. Sasa hapo ujue kupika kidogo tu. Wali wa nazi uweke iliki, amdarasini bizari nyembamba. Yaani ile nazi ile tui la nazi liwe zito, kitia kidole ndio kitoa hivi kwenye tope la nani la mchanga nani wala rangi ya chupinki yani.